الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم، والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون، وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana katika darsa yetu tulijifunza katika sura hii, surati Yasin, aya kadhaa zinazohusu ishara na alama za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo zinaitwa kwamba ni ayatun kauniya, ishara za kimaumbile katika vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukasema kwamba lengo ni kumwambia yule ambaye anamkanusha Mwenyezi Mungu azingatie ili amuone Mwenyezi Mungu. Lakini kwa wewe ambaye ni mu'min, inatakiwa iwe zitazidisha imani yako, daraja ya imani iwe itazidi kila unaposimuliwa. Idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, zikuzidishie imani. Na tukaona aya ya Qur'an, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard waliyakuna minal muqinin, kwamba vivyo hivyo tunamuonesha Ibrahim malakuta samawati wal ard, na wala sio malakuta rabbi. Kwa hivyo wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard, vivyo hivyo tunamuonesha Ibrahim alayhi salam ambaye si mu'min tu, ni nabii. Tunamuonesha nini? Malakuta samawati wal ard, ufalme wa Mungu wa mbingu na ardhi, hasa katika mambo yaliyojificha, namna Mungu anavyoyaendesha mambo yake. Kwa nini? Waliyakuna minal muqinin, ili awe katika wenye yaqini. Na yaqini ni daraja katika darajat al-iman. Awe amevuka daraja ya ilmu al-yaqin, aende katika daraja ya ainul yaqin, aende katika daraja ya haqqul al-yaqin. Kwa hivyo tuelewe kwamba haya mambo ya kimaumbile ambayo Mungu anayasimulia sio tu kwa mkanushaji, bali mimi na wewe tutakapozingatia yatatuongezea imani na kufahamu ukubwa wa mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuliona namna Mwenyezi Mungu anavovua al-lailu naslakhu minhu an-nahara, anavovua mchana kutokana na usiku. Al-lailu naslakhu minhu an-nahara, na tukaelezea ni namna gani. Lakini vile vile tukaona katika mazungumzo yetu ya jana aya ya Mwenyezi Mungu inayosema washamsu tajri limustaqarrin laha, na jua linakwenda mbio katika kiwango chake. Dhalika taqdirul azizil alim, Hayo ni makadirio na kipimo cha Mwenyezi Mungu ambaye ni mweza, mjuzi. Kuna jambo hilo linahitajia uwezo wa hali ya juu na ujuzi wa hali ya juu. Kuweka vipimo ni ilmu, vile vipimo ya hali ya juu. Kuliweza jua na ukubwa wake ni uwezo, ni nguvu. Kwa hiyo ndo akasema dhalika taqdirul azizi alalim, kwamba hayo ni makadirio ya mwenye nguvu sana anayeliweza jua pamoja na ukubwa wake, alalim, mjuzi anayejua vipimo. Hili tulilisoma jana. Kisha walqamara qaddarnahu manazila, ndipo tulipokomea. Na mwezi Mwenyezi Mungu ameukadiria vituo, ameuwekea vituo, hatta ada kalurjunil qadimu, mpaka ukarejea ukawa kama vile karara kongwe. Na karara tulisema kwamba ni lile tawi linaloshika mitende, linapokaa muda mrefu likachoka lile, huwa linapinda mwishoni na linabadilika rangi yake kuwa ni ya njano. Ukilisimamisha hivi, kwa hakika linakuwa kama mwezi. Kwa hivyo Mungu akatoa tashbihi hiyo, na tukaeleza namna gani Mwenyezi Mungu amekadiria manazili, kwamba kuna mwezi kuzaliwa alafu kuna mwezi kuingia kizani, kwamba siku ya saba mwezi unakuwa tayari nusu, kuanzia siku ya kwanza unaongezeka unaongezeka, siku ya 14 nusu nzima, mwezi unakuwa tayari umekamilika, inakuwa ni mbala mwezi. Kisha ada kalurjunil qadim, unarejea taratibu mpaka siku ya 28 unaingia kizani, kisha unaandama tena. Tukasema mwezi mfupi, siku ya 27 unaingia kizani, kisha baada ya siku mbili unaandama tena. Lakini tukaona kuna mafhumu pana hapa kwamba mimi na wewe na maisha yetu tunaweza kupigia mfano huu. Binadamu anazaliwa katika udhaifu, anakwenda mpaka anafikia balagha ashuddahu kalqamar, kisha anaanza kuada kalurjunil, anarejea tena, anakuwa kikongwe na hana uwezo tena. Kule alipopendeza kote kunatoweka, anarudi katika hali ya kuwa ni dhaifu kama alivyokuwa mwanzoni. Na tukaona hata mtazamo wa Ibn Khaldun tuliozungumza sana katika dhana yake ya fatalism, alhatmiyatul jabriya, kwamba hata empire na civilization huzaliwa zikakua zikaenda zikakomaa zikafikia kilele kisha zikarudi zikafa. Na ndio mkasoma nyie mashuleni kwamba hakuna empire ilo collapse mara moja, ni process. Yani kucollapse kwa empire ni process, ni mchakato. Kama ambavyo mmesoma lugha inazaliwa, inakuwa na inafikia mahala inaweza, kuna lugha zimeshakufa, hazipo tena na ziliwahi kuwepo. Umuman tulieleza kwa kirefu sana katika aya hii thumma ada kal urjunil qadim. Sasa tunaendelea aya ya 40. Mungu anasema la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-lailu sabiqu an-nahari, haifai, haiwi kwa jua kuwa litaudiriki mwezi, litaufikia mwezi. Wala al-lailu sabiqu an-nahar, wala usiku kuwa utatangulia mchana. Nadhani hapa kuna haja ya kuweka kituo. Kwa hivyo jua haliwezi kutangulia au kuufikia mwezi. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara. Ulama wamesema haya maneno, ulama mbalimbali wakiwemo Sheikh Sha'rawi, akiwemo Sheikh Makarim Shirazi, kwamba hasa Sheikh Makarim Shirazi amefafanua zaidi kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anavihukumu kwa hukumu ya dhahir. Hukumu ya dhahir yani vile binadamu tunavyoona sisi, japokuwa inawezekana kabisa ikawa uhalisia wake sivyo vilivyo, lakini madhali binadamu anaona vile, Mungu anazungumza naye kwa namna anavyoona. Kwa hivyo kuna mzunguko wa jua kwa dhahir, alafu kuna mzunguko wa jua usiokuwa dhahir. Wengine wamezungumza takriban mizunguko mitatu.
Wa kwanza ni wa dhahir, ambao sio mzunguko halisi, ni mzunguko ambao mimi na wewe binadamu tunaamini kwamba upo. Wa pili ni mzunguko katika eneo ambalo jua lipo pale pale bila kutoka katika eneo lake, yani kuna kasi ya kuzunguka pale pale, katika mambo yaliyosemwa na ulama. Mzunguko wa tatu ambao pia ni kauli mpya na ni nadharia mpya na ina nguvu, na tutaona namna Qur'ani vile vile inavyoelezea kwamba kuna mzunguko mwingine ni kama vile mawimbi. Jana tulisema, na hili ni nukta muhimu sana. Jana tuliuliza swali kwamba ikiwa umepanda kipando na kipando hiko yani uko katika kipando kinachokwenda kasi na wewe umepanda kipando kingine kinakwenda kasi vile vile, mnaelekea upande mmoja. Ndiyo hali yetu sisi, kwamba mzunguko huu ambao ni kama mawimbi, namna jua linavyokwenda, linakwenda katika kituo ambacho Mwenyezi Mungu anakifahamu, yani kina njia zake. Si hata ma pilot wanasema wanapokuwa angani kuna njia ambazo mimi na wewe hatuzioni, sio? Kwa hiyo baina ya ndege na ndege kama zinakwenda safari moja, lazima pawepo na distance ya juu na chini, kwamba ndege moja na nyingine lazima pawepo na distance ya juu na chini, kwamba inapita njia gani na ya juu inapita njia gani na ya chini inapita njia gani. Na wao wenyewe waliokaa pale wanajua njia. Sasa na mwezi, jua, vyote vina njia na havikosei taban njia zake, kwa sababu vikikosea ni maafa. Kwa hivyo kuna mwendo kama mawimbi, lakini wakati jua linakwenda mwendo ule kama mawimbi kuelekea katika kituo chake, ile familia yote ya jua ipo. Yaani sisi sayari ya dunia, sijui ni kina Zohali, ni Zuhura, sijui ni Mshtari, vyote zote tunazofahamu zile kwa lugha ya Kiswahili. Hii familia yote hii inakwenda inasafiri pamoja na jua. Kwa hivyo kuna kupanda gari linaloitwa jua, alafu na vyenyewe vile vile vinakwenda mbio, vina mizunguko yake, na vyote vinapita katika njia ambayo havikosei, hata kama mwendo wake ni mwendo kama mawimbi. Nadhani tumeelewana hapo. Kuna mwendo wa jua, mwendo kama mawimbi. Na ndipo utakapofahamu kwamba hili anga ni kubwa sana, la kwamba vyombo vilivyokuwa angani vina safari. Yaani ukipita baharini, kama tutakavyoona tashbihi ya Mungu, kuna safina, majahazi, boti, yani kuna vitu vingi. Kuna mimeli ambayo inabeba makontena na kubeba magari na pengine na meli nyingine. Alafu kuna meli nyingine za kawaida tu, kuna meli nyingine za binadamu, kuna viboti, kuna vingalawa, sijui kuna vinini, vyote viko katika bahari. Na huko angani vile vile kuna safari, safari za sayari kubwa kubwa, nyota mikubwa mikubwa, kina jua, alafu kuna hao wadogo wadogo, kina dunia na vingine na vingine na vingine. Sasa kila mmoja ana safari yake na anajua njia yake na wapi anakamilisha safari, kisha anaianza upya. Anakamilisha wapi, anaanza upya. Sasa moja katika maana ni kwamba kama ilivyosemwa na ulama mbalimbali wakiwemo hawa wawili, ni kwamba la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamar, kwamba haiwi kwa jua kwamba litaudiriki mwezi, litaufikia mwezi, kwamba safari ya jua inachukua muda mrefu sana kukamilika, lakini safari ya mwezi ni fupi. Kwa hivyo ni safari ya kufika haraka, anafika kituoni kwake mapema zaidi. Hivi ndivyo walivyosema ulama. Na mara nyingi katika maana hizi tunalazimiana na aqwali ulama kwa sababu ndio mufassirun, sisi tunanukuu kauli zao. Kwa hivyo mwezi unakamilisha safari yake siku 29 au 30. Ama jua linakamilisha safari yake kama wanavyosema ulama kwa mwaka mzima. Kwa hivyo mwezi unatangulia na kukamilisha safari. Haina maana kwamba wote wanakwenda Moshi, kwa hiyo mwezi unafika mapema. Hapana, yani kila moja ina safari yake mpaka katika kituo chake. Mwezi unawahi zaidi, jua linachelewa. Nadhani tumeelewana katika hiyo. Kwa hivyo la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamara, kwamba mwezi haiwi kwa mwezi kuwa utaufikia Na ni jua kuwa litaufikia mwezi. Utaona maana zaidi ya hizo. Wala lailu sabiqun nahari, wala haiwi vile vile kwamba usiku utatangulia mchana. Ukisikia kauli hizi unaweza ukaelewa maanake ni kinyume chake basi. Yani haiwi kwa usiku kwamba utatangulia mchana. Inawezekana usiku ukatangulia mchana. Na inakuwaje? Taabiri hii wala lailu sabiqun nahar, Sheikh Sha'rawi ana maelezo tofauti na Sheikh Makarim Shirazi. Maelezo ya Sheikh Sha'rawi ni kwamba haya maneno wala usiku hauwezi kutangulia mchana yana maana. Maana ni kwamba kuna imani baina ya jamii ya Waarabu wakati ule kwamba al-lailu an-naharu yasbiqu al-laila, kwamba mchana ndio unaotangulia usiku. Yani mchana unatangulia kwanza kisha unakuja usiku. Kwa hivyo Mungu aliposema wala lailu sabiqu an-nahar, sivyo tu mnavyofahamu, na hata usiku pia utangulii mchana. Tumeelewana vizuri? Yani Mungu aliposema wala lailu sabiqu an-nahar, wala usiku hautangulii mchana, ni kwa sababu wao walikuwa wakiamini mchana unatangulia usiku. Mungu akawaongezea maarifa kwamba pia hata usiku hautangulii mchana. Sasa inakuwaje? Maana yake ni kwamba vyote viko kwa wakati mmoja na hakuna kinachotangulia kingine. Yaani vyote viko kwa wakati mmoja, hakuna ambacho kinatangulia kingine. Na hii maana ni kwa sababu tukitizama sisi, ikiwa sasa hivi ni mchana, unaweza ukasema duniani hakuna usiku? Huwezi ukasema duniani hakuna usiku. Yaani hivi duniani sasa hivi mchana upo na usiku upo. Kwa hivyo hakuna kinachotangulia kingine, bali vyote vipo. Na katika kuunga mkono kauli hii ya Sheikh Sha'rawi na kuitia nguvu, tusome aya mathalan ya 62 katika surati Furqani. Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Na yeye Mwenyezi Mungu huwa alladhi ja'ala, ndiye ambaye amefanya al-layla wan-nahara, usiku na mchana, khilfatan, kuwa vinafuatana. Neno khilfatan, khalifa, khilfa, eh? Yani vinafuatana. Maana kufuatana si kwamba kimoja kinafuata kingine. Katika lugha ya Kiarabu zinaitwa nini? Ile kufuatana kuna maana ya musharaka. Neno kufuatana Kiswahili, kila mmoja anamfuata mwenzake. Ndio maana kufuatana. Yaani ukisema wanapigana, hivi viambishi tamati ana, ana, an, an, yani an, an, ndio viambishi tamati, kisha a vinaashiria kushirikiana baina ya pande mbili. Ukisema wamepigana, yani kila mmoja akampiga mwenzake, sio? Bila kujali nani aloshinda, lakini wamepigana bwana, sio kampiga, wamepigana. Sasa ndio maana mara nyingi tunasema kwamba hata ukishinda bwana, unaweza ukashinda, lakini na maumivu unayo. Kesho ukitaka kupigana unafikiria mara mbili, eh? Kwa sababu na wewe utaumia pia. Kwa hivyo mtu mwenye kujua haki zake ni yule akipigwa anapigana. Kwa sababu ukifanya hivyo mara tano sita, jamaa harudi tena, hata kama anakushinda kila mara. Kwa sababu kupigana na yeye anaumia pia. In kuntum ta'lamuna, kama Qur'an inavyosema. Sasa khilfatan, vinafuatana, ina maana kwamba kila kinapotoka kingine kinaingia kingine. Kwa hivyo hakuna kilichotangulia. Usiku na mchana vyote viko pamoja katika sayari ya dunia. Sasa waliposema wao kwamba mchana unatangulia usiku, Mungu aliwaambia wala leilu sabiqun nahar, pia hata usiku hautangulii mchana, kwamba vyote vinafuatana, hakuna kinachotangulia kingine. Mnaonaje kauli hii? Ina hikma sana, lakini kunahitaji kufikiri. Je, unatarajia kutolewa kauli nyingine tofauti na hii ambayo pia unaweza ukaielewa kama hii? Tabani ipo.
Hilo tutaliona inshallah. Sasa haya ni maneno ya nani? Sheikh Sha'rawi. Lakini haina maana kwamba usiku hauwezi kutokea kuwa ni mrefu zaidi kuliko mchana, wala mchana hauwezi kuwa ni mrefu zaidi kuliko usiku. Hii inawezekana kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, aya ambayo tunaifahamu, tunaisoma katika dua mara kwa mara, anasema yuliju llaila fi nahari wa yuliju nahara fi llail, kwamba Mwenyezi Mungu anauingiza usiku katika mchana na anauingiza mchana katika usiku. Hapa si swala la kutangulia na kuchelewa, vyote viko kwa wakati mmoja, wakati ambapo usiku upo na mchana upo. Binadamu ndio ataona kwamba hivi vitu, na hii ni nukta muhimu, kwa mtazamo wa kibinadamu ndio ataona kwamba ukitoka usiku unaingia mchana, ukitoka mchana unaingia usiku, vinafuatana, sio? Lakini ilivyo duniani ni kwamba vyote viko wakati mmoja. Sasa ikifikia wakati kwamba mchana asili yake iwe ni nusu 12 na usiku ni masaa 12, sio? Lakini kila mahala duniani hali inakuwa hivyo. Kwa hivyo yuliju llaila fi nahari wa yuliju an-nahara fi llail. Kuna wakati masaa 13 yanakuwa mchana, masaa 14 yanakuwa mchana, wengine 15, 16. Na katika mwezi wa Ramadhani watu hao huwa wanapata tabu sana, masaa 15, 16 mnafunga. Mnakuja masaa 6 ndio usiku mathalan, eh? Sasa dunia kwa tabia ilivyokuwa ni kwamba kuna wakati mchana unakuwa mrefu zaidi kuliko usiku, na kuna wakati usiku unakuwa mrefu kuliko mchana. Kuna wakati magharibi inaingia mapema na kuna wakati magharibi inachelewa. Kuna wakati salatu subhi, salatu alfajr inakuwa mapema, kuna wakati inachelewa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu yuliju llaila fi nahari, huingiza usiku katika mchana, wa yuliju nahara fi llaili, na huingiza mchana katika usiku. Lakini bado vyote viwili viko pamoja. Nadhani nukta hii iko wazi. Sasa Mungu anasema la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar, hiyo tumeshaiona maana yake. Wala lailu sabiqu nahari, wala haifai kwa usiku kuwa utatangulia mchana. Inasemekana kwamba walikuwa wakisema la, kwa kuwa tarehe na siku inaingia Kiislamu inaingia wakati gani? Magharibi. Kwa hivyo kuingia usiku kunaashiria kwamba siku mpya imeingia. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani sisi hata zile dua na wale wa kuswali tarawehe na wale wa kufanya nini, wote tunafanya nini? Ule usiku wa kwanza tusiwe kabla ya mchana wake ambao tutafunga, tunasema tuko katika mwezi wa Ramadhani. Mtasoma dua al-iftitahi, mtaswali tarawehe, eh? Ramadhani ishaingia, mwezi umeshaandama, alafu mchana wake mtafunga. Kwa hiyo usiku unatangulia mchana. Lakini Mungu akasema wala lailu sabiqu nahari, hata usiku vile vile hautangulii mchana. Huoni ishara ya kumtambua Mwenyezi Mungu katika aya hiyo? Hii ni aya min ayati llahi al-Aziz al-Alim. Lakini Sheikh Makarim Shirazi ana kauli tofauti kidogo na hii ya Sheikh Sha'rawi. Taban ina misingi ya Ahlul Bait alayhim salam. Kwanza nisome riwaya za Ahlul Bait alafu nije katika ufafanuzi wa kauli yake. Anasema hivi, kinachotangulia kwanza ni mchana, yani wala lailu sabiqu nahari haikuja kukanusha kauli ya jamaa, bali ilikuja kuthibitisha kwamba usiku bwana hautangulii mchana. Kwa hivyo kinachotangulia nini? Mchana. Kwa hivyo mchana ndio unaotangulia, kisha usiku na unachelewa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza aliumba nuru, yani aliumba mwangaza. Kwani unaposema usiku maana yake ni nini? Usiku maana yake ni kiza, na kiza maana yake ni kutokuwepo kwa mwanga, na mwanga ni nuru. Kwa hiyo Mungu aliumba nuru kabla ya kuumba kiza.
Na riwaya za Ahlul Bait zinasema hivi. Katika riwaya ni riwaya al-Imam Ridha alayhi salam anasema qal fannaharu khuliqa qabla al-layl, mchana umeumbwa kabla ya usiku. Wa fi qawlihi ta'ala la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar ay qad sabaqahu an-nahar. Katika kauli ya Mwenyezi Mungu hii ya kukanusha usiku kutangulia mchana, maana yake ni kwamba mchana umetangulia usiku. Ni kauli ya nani? Imam Ridha alayhi afdalu salatu wassalam. Lakini kauli nyingine ya al-Imam al-Baqir alayhi salam pindi aliposema inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, khalaqa ash-shamsa qabla al-qamari, aliumba jua kabla ya mwezi. Bila shaka kisayansi ni kweli, kwa sababu mwezi huu tunaoona sisi tunaona ni kitu kikubwa sana, lakini tumeelezea ukubwa wa jua ukilinganisha na familia nzima jana, au ukubwa wa jua ukilinganisha na sayari yetu ya dunia. Tumesema jana katika darasa yetu. Taban, kwa mujibu wa shirika la astronomia la falak la kimataifa IAU, kwamba ni mara 1,200,000. Sasa kamwezi ni nini katika dunia tu, acha katika jua. Kwa hivyo kauli ya Imam Baqir ni kweli, na hivi vitu vimetoka katika nini? Jua, ndio maana vinaitwa familia yake, sio? Kwa hivyo ni kweli kauli ya Imam al-Baqir kwamba inna Allah azza wa jalla khalaqa ash-shamsa qabla al-qamari, kaumba jua kabla ya mwezi, wa khalaqa an-nura qabla adh-dhulmati, na kaumba nuru, mwangaza, kabla ya kiza. Na tumesema kwamba usiku maana yake ni nini? Ni kile kiza. Na mchana maana yake ni nini? Ni kutoweka kwa nuru, kwa mwangaza. Lakini tukija sasa katika ufafanuzi, hii kauli mnaionaje na kauli ile iliyotangulia? Bado mmeielewa vizuri ile iliyotangulia, sio? Hizi ni mujarrad wa kauli za Ahlul Bait, pengine kwa dhahiri yake hatuoni ufafanuzi. Lakini swali ni kwamba chimbuko na chanzo cha mwangaza katika sayari ya dunia ni nini? Ni jua. Na hii sayari imetoka wapi? Imetoka katika jua. Kwa hivyo ilikuwa ina kiza? Haikuwa na kiza, ilikuwa ni mwangaza. Sayari ya dunia yote ni mwangaza, haina kiza. Ilipochomoka katika sayari ya katika jua, jua ambalo ndio chimbuko cha mwanga katika dunia na ni chimbuko la joto katika dunia. Kwa hivyo ilipochomoka kule hapakuwa na al-layl, palikuwa na nini? Nahar. Kwa hiyo kilichotangulia ni nini? Ha? Mchana. Kwa sababu mchana maana yake ni kuwepo na mwangaza, na yote ilikuwa mwangaza. Sasa kiliporushwa kikaenda kukaa katika location ile kwa makadirio ya Mwenyezi Mungu, sasa ndipo ilipotokea kwamba wataalamu wengine wanasema kwamba dunia iliendelea kupoa taratibu. Ule upande ambao ukawa haujaelekea upande wa jua, pakawa na kiza. Yaani kwa lugha nyingine usiku ukatengenezeka, sio? Ukatengenezeka upande gani? Nusu yake. Swali, kilichotangulia ni nini sasa? Ni mchana, ni usiku? Ukisema mchana wewe maana yake ni mwangaza tu, hakuna zaidi ya hapo, eh? Ukisema usiku maana yake ni kufunikwa tu upande mmoja wa dunia, usipate miale na mionzi ya jua, basi tu. Kwa hivyo hii kauli ndio ilomfanya Sheikh Makarim Shirazi aseme kwamba maana wala lailu sabiqun nahari ni kukanusha tu, sio kukanusha kitu cha ziada ya kile ambacho wanakikanusha Makureishi, kwamba wao wakikanusha kuhusu mchana kutangulia, Mungu akawaongezea tena, na pia hata usiku haujatangulia mchana kama alivyosema Sheikh Sharawi. La, Kwamba waliposema wala lailu sabiqu nahar, maana yake ni an-naharu sabiqu al-layl, mchana umetangulia nini? Usiku. Usiku ulikuja tu kama matokeo. Naam, tuko sawa sawa hapo. Kwa hivyo hizi ni kauli mbili, na zote unaziona namna gani binadamu anaweza kufikiria, kwamba unaweza ukaishia kauli ya kwanza ukaona umemaliza, eh? Na katika kuibua nadharia mbalimbali ndio hivi hivi inavyotokea kwamba watu husemwa jambo ambalo baadaye ikafikia mahala mtu akasema, hapa tulipofikia nadharia hii ndio. Alafu akaibuka mtu huwezi ukaamini amefikiriaje, akaleta jambo jipya, sio jipya tu, likawa lina logic, lina mantiki. Kwa sababu mara nyingine kuna mtu kutaka kuleta jipya tu, kwa sababu tabia ya binadamu anapenda kusikia jambo tofauti tu, hata halina hoja. Nadharia nyingine hamzisikii nyie, sisi binadamu tuzipate kwa sababu hazina mashiko, kwa hiyo zinapotea mpaka zifikie mahala zijadiliwe, zinaonekana zina logic, eh? Lakini mwingine huibua tu, na binadamu wengine ana tabia akipanda hata mimbar anataka atoe kitu kipi, hata kama ni cha kipuuzi, mradi sio kile kilicho, kwa sababu tendency ya binadamu ni kutaka kupata kipya tu. Ndio Waswahili wakasema kipya kinyemi kingali kidonda. Yaani hata kama ni kidonda basi kibaya, kibovu, basi kipya ni kinyemi, basi anataka asikie tu kwamba kuna. Mara nyingine hata yule mke unayemwacha ukamchukua mwingine, yule hafanani kabisa na yeye. Mara nyingine hata yule mwanamke unayekwenda ukamnyemelea kule hafanani kabisa na mkeo, lakini kipya kinyemi bwana. Kwamba mtu anataka tu kipya kipya, kwamba watu washaanza kuvaa vazi jipya, modeli mpya, design mpya, basi na yeye ile ya zamani tena anaiona sio. Lakini ile ya zamani masha Allah ilikuwa quality nzuri, lakini mpya ni hii bwana, aisha pitwa na wakati. Tatizo ni wewe binadamu ukipitwa na wakati, lakini kupitwa na wakati kwa nguo na nini si tabu, eh? Ili mradi hii ni sifa ya binadamu. Lakini tizama namna mustawa wa kufikiria wa ulama. Ukisikiliza fikra ya kwanza unaiona masha Allah, lakini ukifikiria unasema huyu kaenda beyond ya ile, mbali na kuwa imetiwa nguvu na aqwal za Ahlul Bait, lakini wewe umeishia kuona tu hapa ilipokuwa dunia, lakini imetoka wapi hii? Ilikuwa na sifa ya kiza au imetoka katika jua ambalo halina sifa ya kiza? Kwa hiyo kiza kilipatikana baadaye, lakini mwanga ni sifa yake ya asili. Nadhani tumefikishana pazuri hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar. Lakini tusikilize vizuri aya inayofuata. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahu. Na vyote vinaelea katika njia zake, vinaogelea katika njia yake. Sema vinaelea, lakini Mungu hakusema vinaelea, amesema vinaogelea. Sasa mimi nimesema vinaelea kwa sababu sote tunajua sio maji yalokuwa huko juu. Kwa hivyo vinaelea, lakini Mungu akasema vinaogelea. Kwa hivyo ametutoa kule, ametupeleka baharini. Kama vile Mungu anataka hebu ifikirieni bahari ilivyo na muone kilichokuwa huko juu. Kama ambavyo kuna majahazi, kuna meli, kuna ngalawa, wengine wanasema ngarawa, kuna viboti, kuna maboti. Vyote viko katika bahari na kila kimoja kinapita katika njia yake. Basi na huko kuna njia, kama alivyosema Imam Ali, turuqis samawati wal ard, au turuqus samawati, kwamba kuna njia huko pia, kila kimoja kina njia yake, vinaelea, vinaogelea. Kwa hiyo hiyo tashbihi na matumizi, Kiswahili tunasema kwamba unapotumia neno ambalo linatumika kwa ajili ya binadamu, sifa ya binadamu, ukatumia kwa viungo visiokuwa binadamu, inaitwa tashkhisi, eh? Sema miti inalalamika, eh? Funguo limemkodolea macho, eh? Hii ni sifa ya binadamu, sio? Kwa hiyo inaitwa tashkhisi. Na unaona ni shakhsun Kiarabu, tashkhisi. Waswahili wanasema tashkhisi katika fani ya Kiswahili. Haya, Na kuchukua sifa ya kimoja ambacho haina sifa ya kuogelea. Hizo sayari hazina sifa ya kuogelea, bali zinaelea, lakini Mungu kasema vinaogelea. Mtaihitaji Waswahili, katafuteni neno hapo pia, kwa maana hii pia mtaihitaji, kwamba si tabia ya jua, nyota, mwezi na vyote vilivyokuwa juu kuogelea, bali tabia yake ni kuelea, eh? Lakini Mungu kasema vinaogelea. Akishasema vinaogelea, katafuteni sasa huko baharini. Kwa nini hili litumike? Ili mpate ile tashbihi. Ndio pale nilipokuambieni kwamba hata ile movement ya jua ukiona ni kama mawimbi. Jua linakwenda kama mawimbi, alafu linasafiri na nini? Na familia, kama kuku na vifaranga, sio? Linasafiri na familia yake, kina sisi jua. Ndio nikasema binadamu akijua hiyo safari anasafiri, kabla hajaogopa corona ataogopa hiyo safari namna ilivyokuwa tu inavyotisha. Lakini maskini, kama hadithi zinavyosema, miskinu ibn Adam, binadamu maskini huyu, eh? Anaweza kuuawa hata na punje tu ya chakula ambayo imepita katika njia sio, basi maskini binadamu hajui kinachojiri, eh? Hajui hatari aliyokuwa nayo pale alipokuwa, safari anayokwenda pia haijui, kasi ya chombo alichokipanda hajui. Miskini ibn Adam, binadamu maskini huyo, anajipangia malengo yake ana nini, alafu ajabu wananyang'anyana ardhi, wanauana. Wako wapi hawa kwenye safari yote hiyo na nini? Wanapigana huko ndani, wananyang'anyana ardhi walioikuta. Alafu chenyewe ni kirusi tu hichi kidogo hichi kibinadamu katika hayo yote, basi mnapambana, mnanyang'anyana hichi na nini na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu akimuona binadamu, malaika wakimuona binadamu, kama vile wanamshangaa binadamu huyu. Ndio hadithi zinakuja kuwakilisha mshangao wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Sasa la yambaghi, haifai kabisa hizi kanuni kukiukwa. Zikikiukwa maafa yanatokea. Kila kimoja kinaenda katika ajali musamma, kinakwenda katika takdiri ya Mwenyezi Mungu na makisio yake. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahari, haifai wala haiwi kwa jua kwamba litaufikia mwezi, wala al-laylu sabiqu an-nahari, wala pia haifai kamwe kwamba usiku utatangulia mchana, kwa maana mbili tulizozielezea. Wa kullun, na vyote hivyo, hii ni tanwini iwadh, iwadhan min harfin, vyote hivi vilivyotajwa taban na vingine unavyovijua, fi falakin yasbahun, katika njia yake vinaogelea, vinaelea, viko juu. Wa ayatun lahum, tumeona wa ayatun lahum, wa ayatun lahum, wa ayatun lahum, eh? Mungu anataka watu wafungue vichwa vyao wamuone Mungu katika viumbe vyake, waone zile asbabu, waone ile causation kama tunavyosema, namna Mungu alivyopangilia hiki kinasababisha kile, kinasababisha. Sasa tizama hilo jua linasafiri na vifaranga vyake linakwenda na linasababisha nini kwenye sayari yetu. Subhanallah, subhanallah. Na sisi sote tunafahamu kwamba lau, na hii nukta muhimu sana, lau katika aya tuliyoisoma ile, hebu turudi nyuma kidogo. Mungu aliposema qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidhiya'in. Mungu akiufanya usiku mpaka siku ya kiyama unaendelea tu, nani atakuleteeni mwanga, mwangaza asiyokuwa Mwenyezi Mungu? Haya, tuseme basi Mungu kafanya usiku. Tulisema kwamba at-tazawuj khalaqa al-azwaja, subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, kwamba kila kimoja kinahitajia kingine. Tulisema namna hiyo, na kwamba lazima viwepo, na kwamba vinaashiria subhana, uhusiano wa subhana na khalqul azwaji. Tulisema nini? Ni kwamba subhana ni neno linaashiria utakaso, ametakasika. Ametakasika maanake, kama hajatakasika maanake ameshirikishwa, sio? Na kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kama vile unataka kumpunguzia hadhi yake. Haiwezekani. Yeye ni tegemezi, hawezi kuwa tegemezi. Lakini al-azwaj vinategemeana.
Kwa hiyo usiku unategemea mchana, mchana unategemea usiku. Hebu imagine kwamba ni usiku tu. Kisayansi, kijiografia, kitu gani kitatokea? Ikiwa ni mchana tu, sarmadan ila yaumil qiyama. Ni nani ilahun ghairu Allah yatikum bilailin, atakayekuleteni usiku ni nani? Sasa wataalamu wanasema hivi, tunafahamu sisi kwamba jua ndio sosi, ndio chanzo cha mwanga na joto katika sayari ya dunia. Taban ule mwanga una mambo mengi ya kimaisha, mimea inaweza kuota, vyote vile vinahitajia mwangaza wa jua. Lakini lau kama masaa 24 yote katika sayari ya dunia ingekuwa ni mchana tu au ingekuwa ni usiku tu, kitu gani kingetokea? Ingekuwa ni mchana tu, kiwango cha joto kingezidi na hatimaye pasingewezekana kuishi. Bali wataalamu wengine wanasema kwamba ingefikia mahala mpaka vilivyomo vyote vikaangamia. Sasa kazi ya usiku ni nini? Ni kupooza lile joto lote la mchana. Kile kiwango chote cha joto cha mchana kinapoozwa, kisha siku ya pili anza upya. Umeelewana? Kwa hiyo panapoozwa hapa tulipokuwa usiku, kiwango cha joto kinapungua, sio? Ardhi ya Mwenyezi Mungu inapoozwa, tukiamka asubuhi tayari tunaweza tukaendelea na maisha tena, na Mungu ana balance. La ingekuwa ni usiku tu, ina maana kwamba ukizungumzia usiku tu ni kwamba chanzo cha joto hakipo, ambacho nini? Ni jua. Ina maana sayari ya dunia ingeganda, na ikiganda hakuna uwezekano wa kuishi. Tumeelewana hapo? Kwa hivyo usiku unahitajia mchana na mchana unahitajia usiku, sio? Bila usiku mchana hautofaa kuishi, na bila mchana usiku hautofaa kuishi. Kwa hivyo khalaqal azwaja kullaha ni kwa sababu hiyo ni kanuni ya Mungu. Hivi vinahitajiana, vinakamilishana, kama vile mume na mke, kama vile tulivyosema juu na chini, kulia na kushoto na vinginevyo. Akitoweka mwanamke duniani hakuna maisha tena. Wanaume waliobaki wangojee tu kufa. Hakuna tena maisha atakayokuwepo, sio? Hakuna kuendelea tena kuwepo. Kwa sababu kuwepo kwetu sisi na kuwepo kwao ni kunategemeana kuwepo kwetu sote wawili. Ndio tukasema hata ukiwa na mawazo ambayo ni ya ubunifu katika kuelekea ukamilifu ya hadhara ya civilization, sio ya kwako peke yako. Tunahitajiana, binadamu wote wanahitajiana, na UNESCO imesimamia kwa sababu hiyo. Hapa hakuna suala la kwamba lakini kafiri. Hizi asbabu ni kanuni ya Mungu, na hili tunalirejea mara kwa mara. Sasa ni katika miujiza ya Mwenyezi Mungu. Wa ayatun lahum, kule kule katika alama na ishara zao kwao kumtambua Mungu, anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashhun, kwamba sisi tumebeba dhuria zao, vizazi vyao katika jahazi lililosheheni. Leo inshallah tutakomea hapa ili tuanze na aya hii katika darasa yetu ijayo, lakini tuko katika aya za Mwenyezi Mungu zinazotufanya imma kama sio waumini wakanushaji tumwamini, la kama ni waumini basi zituzidishie iman na yaqin, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kumwambia Ibrahim, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard waliyakuna min almuqinin. Nas'alullaha al'auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.